Yeah. Karibu karibu tena ni kwenye ukurasa wako wa Darajani 1905. Leo nipo hapa nataka ni kuchambua ni mchezo ambao kwamba nimechezwa ni usiku wa leo kati ya Chelsea dhidi ya Manchester City. Yaani Chelsea kwamba nikiwa ni ugenini katika ni uwanja wa Etihad Stadium. Mechi nilikuwa ni mechi nzuri, ni Chelsea kwamba nilianza nina kikosi kwamba ni kizuri pia, kwamba ni approach ni ya mwalimu nilikuwa nzuri, lakini kikosi ni kilikuwa ni golini ni kuna Kepa Arrizabalaga, namba 2 ni Cesar Azpilicueta, namba 3 ni Emerson Palmieri pamoja na nina namba 4 ni yupo Tomori pamoja ni na Kurt Zouma. Namba 6 kwamba akisimama ni Jorginho, namba 7 N'Golo Kante, namba 8 Mateo Kovacic, namba 9 Tammy Abraham, namba 10 Willian na namba 11 Christian Pulisic. Kwa approach ni ya mwalimu ambayo niliiona ni katika ni mchezo huu, sababu kubwa ni ya kuanzisha ni N'Golo Kante pamoja na Mateo kwamba ni Kovacic. Kocha kwamba ni alitegemea Manchester City ni watakuja ili kwamba ni wakimiliki ni mchezo ni kwa asilimia kubwa. Kwamba ni akitegemea sana kwamba ni kutaka ni kukiua kiungo ni cha Manchester City. Ni N'Golo Kante ni na Mateo ni Kovacic ni wazuri zaidi katika ni kukaba ni na kushambulia pia. Ni wanacheza kama ni kwamba ni central ni midfielders ambao kwamba wana sifa ni za box ni to box midfielders. Kwa hiyo kocha kwamba ni aliingia kwamba ni na approach kwamba sisi ni tusimiliki sana mpira, lakini ni tuingie kwamba ni kukiua ni kiungo ni cha Manchester City. Ni Jorginho kwamba ni akatimiza ni kazi yake vizuri, alafu then magoli kwamba ni akatokea. Ni N'Golo Kante kwamba ni alifunga ni goli la kwanza, pasi nzuri kwamba nikitoka ni kwa Mateo Kovacic, ni walionana ni vizuri, ni Kovacic ni akamchungulia ni vizuri ni N'Golo Kante na goli likafungwa. Ni kiujumla Manchester City leo ndio imekuwa ni kwa mara kwanza kwao kwamba ni kucheza chini ni ya ball position kwamba ni 46 katika michezo 381 ambayo kocha ni Pep Guardiola kwamba ni ameongoza ni katika ni maisha yake ni ya soka. Leo ndo mara ya kwanza ni anapata ni ball position ni 46. Kilichotuua ni kwa kiasi kikubwa nafikiri ni uzoefu, kwamba ni uzoefu ni short passes ambazo kwamba ni zilikuwa ni hazifiki, ni sometimes ni zikasababisha ni tunafanya kwamba ni makosa ambayo ni yaliyotuadhibu. Ni goli la kwanza kwamba ni kwa deflection, lakini ndo hivyo, ni ndio sehemu kwamba ni ya matokeo, lakini kiukweli Manchester City leo kwamba hawakudeserve kwamba ni kupata ushindi. Ni Chelsea ni tulicheza ni katika kiwango kikubwa, lakini nafikiri ni approach kwamba nilichelewa sana kwamba ni kufanyika. Kocha nafikiri ni sababu ni Mason Mount nilitakiwa niwepo ni mapema zaidi, kwa sababu ni kama niangeingia kwamba niangeingia kwamba ni kwa Mason Mount, basi niangesababisha tuwe ni tuzidi ni kuwa hai zaidi ni katika ni eneo kwamba ni eneo ni la timu pinzani, lakini sio mbaya. Tumepoteza ni kwa 2-1, tumepoteza ni alama 3, ni tupo nafasi ya 4 katika ni msimamo ni wa ligi kuu. Safari kwamba ni inazidi kwamba ni kuendelea, lakini ni bila kusahau leo ni N'Golo Kante, Mateo Kovacic na wamekuwa ni kwenye ubora mkubwa zaidi. Nina sifa nyingi kwao, kwamba ni walichokionyesha leo ni uwezo mkubwa. N'Golo Kante leo kwamba alikuwa ni anacheza mechi yake ya 150 kama ni mchezaji wa Chelsea, kwamba ni hongera zake kwake, alikuwa kwenye kiwango bora zaidi kama vile ni tulivyomzoea N'Golo Kante. Ni hayo tu kwa leo. Mechi ijayo ni tutacheza dhidi ya Valencia katika mechi ya 5, yani itakuwa ni kwamba ni mechi ya 5 ni ya UEFA. Ni tutasafiri hadi kuwafuata Mestalla kule. Muda ni wa mchezo ni kwa masaa ni Afrika Mashariki nitakuwa saa 2 na dakika 55. Nategemea kuona mabadiliko pia huko. Hiyo game ni tutaichambua, tutakutana wote hapa pamoja sana. Shukrani, asanteni sana. Usisahau wote kusubscribe, kucomment na kushare na kulike pia. Hivyo yani.